Wa TikTok nyinyi mna pretend sana eh?
No.
Matanga siyo ya Kanyari. Stop stealing limelight from the owner of the matanga.
Kichwa yako iko sawa.
Sitaki kuongea mingi. Matanga siyo ya Kanyari. We know. Mbegu 310. Hii matanga siyo yako. Matanga siyo yako. Nyinyi watu wa TikTok ninawaona. Matanga siyo ya Kanyari. Matanga ni ya watoto ya Kanyari. Matanga siyo ya Kanyari. Kanyari kaa kando. Hii matanga si yako. Matanga siyo yako. I know you are going to twist this thing and make it look that I look bad.
Yes.
Matanga siyo ya Kanyari. I wanted to talk ile siku lakini nilijua mutanishika muniue. Eh? Mi nilisema tu Betty got married to a con man na nikaiachia hapo. Yeah. Na sijataja mtu. We recognize Kanyari as the ex of the late.
What?
The ex of the late. Kanyari, hii ni matanga yako lakini sio yako.
What is the meaning of this?
Hii ni matanga ya watoto na bwana ya Betty. You separated from this lady, you moved on.
Exactly.
Move on vile umekuwa ukimove on hapa na wasichana ukiwashikashika matako. Usijifanye. You are not a saint.
What?
You are a pastor wearing sheep's clothes on social media.
Why they talk to me like that?
Mi sijui Kanyari wanga pastor wa nani.
Sorry, sorry.
I hate hypocrites. Ninasema na ninarudia, hii matanga sio ya Kanyari. Na tunataka ukatoe mchango huko kwa mwenye matanga. Si ati wewe ndio uletewe mchango. Unaletewa mchango kama nani?
Yesu!
What did you say?
Kanyari anapewa mchango kama nani? Na tuko na mwenye matanga.
Jesus!
Ah? Allah. Hii matanga iko na mwenyewe. Na mwenyewe ni the current husband of the late. Msijaribu kutuchezea hapa akili ati hii Betty wakwa. Betty wakwa. Ah! Betty wakwa saa ngapi? Betty wakwa saa ngapi Kanyari?
Oh my God. Oh my God.
Betty wakwa saa ngapi? Nakuuliza, Betty wakwa saa ngapi? You are an ex. Behave like an ex.
Ai. Ai, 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 ai.
Stop stealing the limelight of mwenye matanga. We don't like hypocrites. Huyu mtu si wanga hypocrite.
Yes.
Ebu haya nani akuje anitusi.
Sasa mi nimekaa nikaona hii lecture yenye Nyako anapiga Kanyari sio hivi hivi. Ni kama kuna kabifu alikuwa nako kiasi. Kwa sababu unakumbuka vizuri sana kuna time Kanyari alisema yeye ndio presida wa TikTok. Na Nyako ndiye alikuwa amejitambulishanga kama president. So mimi nakwambia kwa kabifu ni kama kako. Imagine Nyako anaita Kanyari ex wa mkufi. Hey, hapo karibu achome bana. Unahitaji pastor ati yeye ni ex wa marehemu.
Tunaomboleza Betty na Betty ni bibi ya mtu, sio bibi ya Kanyari. And the current husband was very very legit. Tusisahau hiyo. Yule mwanaume alikuwa mzuri sana. Don't steal that limelight.
Unamaanisha nini?
Na waona. Tushike huyo mwanaume mkono, na kama ni kuchanga ni mwanaume achangiwe. Na waona huyo mwanaume achangiwe. Let us pay attention to that guy, not Kanyari.
It's about to go down.
Kanyari moved on with his women's.
Jesus! Jesus! Jesus!
Come hypocrite pastor. Kanyari wants to behave like she is the main chick.
Hata kama kuna watoto kwa hiyo relationship, you are the ex, you remain the ex, and you take a seat of an ex. Kanyari is trying to steal the limelight and behave like the main chick. Hatutakuhurumia Kanyari. We know your story, we know your behavior, we know, to me, you are an hypocrite of the church. Watu wakikuja kanisa yako hainihusu. Chukua kiti ukae kando. We are all mourning Betty. Sisi sote. See, we are all mourning Betty as Kenya. All of us.
What?
Everybody that Betty's music touched their soul is mourning.
What did you say?
Oh my God!
But Kanyari should not behave like hii matanga ni yake.
Nimeota three times.
Matanga si yako. You are a side chick.
Chai. Chai.
Relationship happened, the children happened. Hii matanga si ya kwako.
No problem.
Kanyari, you have a bad history when it comes to money.
What?
You have a very bad history.
Oh my God.
Tunaomba kaa kando. I know people will not tell you because people are afraid utawashika.
Jesus Christ.
Mimi hautanishika juu sijakutukana.
Exactly.
I am telling you the truth. Hii matanga si ya kwako. Kaa kando, let this man mourn Betty. We know your behavior on social media. We know how you behave. We are here with you. So mimi ninaomba kaa kando.
Hey, hey.
We will mourn with you, but don't take the main seat and the limelight of this funeral. Yeye aendelee na scandal zake za wanawake.
Hey!
We know.
Look at my face.
Huyo msichana amekufa bila scandal. Aibu ulifanyia huyo msichana ile wakati wa 310 hatujasahau.
Lakini sasa mimi kwa hii drama yote, place imenibamba ni mahali Nyako anasema ikifika ni story na pesa, Kanyari anaogopwa sana. Nyako anasema Kanyari kwa noti, kwa ganji. Ai, anasema Kanyari ni hot cake. So anasema hata Kanyari asijaribu kujifanya ati anataka mchango ya Betty Bayo imwende. Hapana. Nyako anasema mchango ya Betty Bayo inafaa kuendea nani? Huyo bwana yake wa saa hii. So, hey, sijui story itaenda aje. Nyako anasema kwanza wale watu wanaenda kwa kanisa ya Kanyari, Nyako ana question sana. Anasema huyu amezoea kushikashika wanawake tumakalio. So anasema mambo ya kanisa ya Kanyari yeye hawezi kubali. Anyway, hivyo ndio kuko. Maybe watu wanaweza sema Nyako ni hater, lakini maybe ako na reason to why anasema hivyo. So thank you very much. Endeleeni kusaidia your request. Wale wameulizia part 3, I think ndio hii. Wale wa part 4, I think inaweza come kesho. So stay tuned, make sure unarejea hapa cause mambo bado.